Je, dua inabadilisha makadara? Dua inabadilisha siku ya kufa? Hilo ndo swali lizuri ambalo linawachangia watu, linawachanganya watu. Je, unaweza ukaomba dua siku yako ya kufa ikabadilika? Na pia sio dua tu, pako vitu vingi vinaweza vikabadilisha siku yako ya kuzaliwa, siku yako ya kufa. Pako hadithi zinaonyesha siku yako ya kufa ikabadilishwa. Na dua ipo, iko miongoni mwao. Acha tulete hivyo vitu. Hadithi ya kwanza, an Thauban ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema la yazidu fil umri illa albir, hakuna kitu kinazidishaga umri kama wema. Ulikuwa ulipangiwa utakufa na miaka 63, lakini maskini ukawa mtoto mzuri, una wema, una huruma kweli, maskini pesa yako imeishia kwa kusaidiana. Ukisikia tu jambo la kheri tu haukosi mkono wako ndanimo, hilo la kuzidishia umri. Ewa na utu namuongeza miaka 10, hafi tena 63, ataenda mpaka kwenye sabinati. Wala yaruddu alqada illa dua, na hakuna kitu kinarejesha ulivyopangiliwa. Kama ulipangiliwa utakufa na miaka kadhaa, kama dua. Kiomba dua inabadilisha. Allah, mimi kweli Allah naogopa kufa, niongeze umri Allah, nende zangu nataka nife zangu mpaka mathamaninati tisinati, na wewe ukishapangiliwa utafika kwenye hamsinati, unakwenda shekhe mpaka mathamaninati. Sasa hiyo miaka yote mirefu ya nini? Mbona mtume alikuwa na 63? Wewe unasahau kama mtume amesema mtu bora ni yule atakayeishi miaka mingi kwenye kheri. Mtu mwenye kuishi miaka mingi iko kwenye kheri na taa ni bora kuliko atakayeishi miaka midogo kwenye kheri na taa. Wa inna rajula la yuhram arrizq bidham yusibuhu, na mtu mwingine anaweza akaharamishiwa kupewa riziki. Allah alimpangia atakuwa tajiri, Allah alimpangia atapata visa, Allah alimpangia ataenda mitoni, Allah alimpangia atapata kazi nzuri, Allah alimpangia atapata mke mwema, mme mwema, akamnyang'anya hilo kwa sababu ya maasi aliyofanya. Inakuwaje hapo sasa? Mbona tuambia kama umri hauzidi upungue, inakuwaje sasa hapo? Imamu Dhahabi ndo amekufasiria hii hadithi vizuri kwenye kitabu chake kitacho Siyar A'lam Nubala, asema bal kullu shay'in biqadarin sabiq, kila kitu kishagapangwa. Walakin wa in kana al-ajal qad furigha minhu fa inna ad-du'a bituli al-baqa qad sah. Pamoja na kuwa ajali ya mtu kufa ishagamalizika, ishagajulikana, kalamu yake ishagaandika ikakauka, wino hamna tena, daftari lake lishajaa, hakuna la kuongezwa, lakini dua ya kuomba umri mrefu imesahihika kwa Mtume swalla sallam. Daa Rasulu sallam likhadimihi Anas bituli al-umr. Kuna baadhi ya maswahaba Mtume alifikia kuwaombea dua wawe na umri mrefu, miongoni mwao Anas akawa na umri mrefu, ndo katika maswahaba wa mwisho mwisho kufa. Wallahu yamhu ma yasha wa yuthbit. Kwenye Qur'ani Allah anasema na huwa nathibitisha nitakayo na navuta nitakayo. Faqad yakunu tulu al-umr fi ilmi llahi mashrutan biduain mujab. Astaghfirullah. Sikia Imamu Dhahabi, huyu ni kigogo wao, yaani akujibia swali lako la shuga kwa utamu kabisa, yaani linafahamika. Anasema umri mrefu unaweza ukawa ni sharti uupate kwa dua utakayoiomba, Allah atakujibia nayo. Kama anna tayarana al-umr qad yakunu biasbabin ja'alaha min hurin wa asfin wala yaruddu al-qada'u illa ad-du'a walkitabu al-awwal fala yataghayyar. Kama gisi pia kuna vitendo ukivifanya vinapunguza umri, kama gisi kuna vitendo ukivifanya vinaongeza umri, na kuna vingine ukivifanya vinapunguza umri. Allah kajalia sababu fulani za kupunguza umri, na hakuna kitu kinarudisha makadara isipokuwa dua.
Kitabu cha kwanza kile hakibadilikagi, Lauhul Mahfudh. Kile ndo kile sasa ndo kalamu yako ishagajaa, kalamu yako, daftari lako likafungwa, hamna cha kuongezwa. Allah kwenye Qur'ani asema wa indahu mafatihu lghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi lbarri walbahr wama tasqutu min waraqatin wama tasqutu min waraqatin. Allah yuko na mafunguo ya vitu vitano, anajua yeye mambo ya ghaib matano ha? Wala tasqutu min waraqatin, halitoanguka hata jani wala lenye limenyauka mpaka Allah ameisha akasema illa fi kitabin mubin, yote wama tasqutu min waraqatin wala habatin fi dhulumat. Allah akamaliza mwisho illa fi kitabin mubin, vyote hivyo viko kwenye kitabu cha Allah. Hicho kitabu hicho ndo hapabadilikagi. Sasa kama wewe uliomba dua ikakubaliwa ya kuongeza umri, na yenyewe kwenye kitabu cha kwanza, yaani Allah amekuandikia kawaida, Dashuga atakufa miaka hii midogo, lakini ataombaga dua, nitaikubali, itamwongeza umri, utaongezeka. Yote yako kwenye kitabu cha Allah, yote yako kwenye kitabu cha Allah. Kwa hiyo dua inabadilisha makadara, naam, lakini makadara gani? Makadara yale ambayo Allah shayajua yote, Allah shajua, shaandika yote. Naam, naam,
Shehe, umesema kama maasi ya mtu anaweza kumsababisha mtu kukosa vitu vizuri, anaweza kuwa alipangiwaga, wala sikuelewa.
naam, naam, ni hivyo, umeelewa hivyo kabisa, ni sawa sawa.
Mm. Subhanallah.
Naam kabisa.
Eh.
Maasi yanaweza kusababisha Allah akakunyima kitu ambacho alikupangia kizuri. Wallahi, nahnu jarabna hadha fawajadna, tumejaribu hili si tukaliona kwa macho.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ingelikuwa ina mabaya au maasi hayana mabaya isipokuwa hili, watu walikuwa wanatosha kuacha mabaya. Naam,
Mm. Shukran kweli, shukran Sheikh. Mm. Asante sana.
barakallahu.